Mwambie Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, neno lako lifanye kazi ndani yangu. Nauliza uhai wa neno ndani yangu, nauliza ile nguvu ya neno. Mwambie Mungu leo tu, sema na maisha yangu. Fungua kinywa chako kwa nusu dakika, mwambie Mungu aseme na maisha yako. Anapokwenda kusema, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Nisaidie nisiwe nimeingia nyumbani mwako bure. Nisaidie nisiwe nimeingia na kwa hasara. Mwambie Roho Mtakatifu sema na maisha yangu. Amen. Shangilie Bwana. Na asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu maajabu ya kuitii sauti ya Mungu. Maajabu ya kuitii sauti ya Mungu. Maajabu ya kuitii sauti ya Mungu. Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 20. Na kabla sijakwenda kusema kile ambacho Mungu anataka nikiseme leo, nitakwenda kuongea kidogo ambacho niliongea Alhamisi ya mwisho kufundisha. Alafu nitaendelea mbele. Nilifundisha kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu. Lakini leo ninafundisha kwa habari ya kuitii sauti ya Mungu. Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 20. Tumefika kanisa la Bwana. Naomba tusome.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake.
Sawa.
Nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Amen. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mungu ayabariki maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijasema kuhusu kuitii sauti ya Mungu, nataka nikwambie ya kwamba Mungu anasema mpaka leo. Mungu anasema mpaka leo. Ukisoma Zaburi 32 na mstari wa 8, hatutasoma, inasema nitakufundisha, nitakuonyesha, nitakushauri. Anasema jicho langu likikutazama. Sisi kama watoto wa Mungu duniani, Mungu hajatuacha bila sauti yake. Sasa mara kadhaa huwa tunataka kumsikia Mungu, tukitaka kumsikia Mungu. Mungu anasema na maisha yako kila siku. Mungu anasema na wewe kuhusu kila hatua ya maisha yako, kila saa. Mungu hajawahi kukaa kimya kuhusu maisha yako. Ila kuna wakati ambao wewe unachagua kutaka kuisikia sauti ya Mungu, unaweza ukafunga ili umsikie Mungu ambaye anasema kila siku. Haleluya. Nasema haleluya. Unajua kuna watu ambao hatuangalii TV wala tusikize redio. Haimaanishi kwamba TV zimezimwa. Kuna program nyingi zinaendelea. Haimaanishi redio zimezimwa. Hata usiku wakati umelala, ukiamka ukawasha redio, redio inaongea. Kwa nini hatumsikii Mungu akisema? Si kwamba Mungu hasemi, ila kuna namna ambavyo hatuko tayari bado kusikia sauti ya Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa siwezi kukurudia somo lote ambalo nilifundisha siku ile. Lakini ukisoma Yohana 10 na mstari wa 4, Biblia inasema kondoo anaisikia sauti ya mchungaji. Niliwaelezea watu hapo unawezaje kusikia sauti ya Mungu. Na nikasema Mungu anasema kwa namna nyingi. Ila niliwaambia namna chache. Nikamwambia anaweza akatumia neno lake hivi unavyosikia, hivi unavyosikia ni Mungu anasema.
Anaweza akupa amani au kukosesha amani ndani yako, tuliangalia. Mungu anaweza akasema na wewe kupitia ndoto. Nilisema Mungu anaweza kusema na wewe kupitia sauti kwenye roho yako na njia nyingine nyingi. Na nikasema watu wengi ambao wanakaa na Mungu, kuna wakati anaweza kuambia mimi nimesikia ndani yangu, mimi nimesikia ndani yangu. Umesikiaje? Hajaota, hajasikiza mahubiri, si kwamba amekosa amani au amepata amani, lakini kuna sauti. Kumbuka Mungu ni roho. Kuna communication kati ya roho ya mtu na roho ya Mungu na roho ya Mungu ambaye anakaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi niliwaambia mimi kumtumikia Mungu nilisikia sauti ya Mungu. Nilisikia sauti ya Mungu. Lakini si kwamba niliota, hapana. Si kwamba nilisikia mahubiri, hapana. Kwa sababu hata Mungu alivyosema nilimwambia kitu hichi hakiwezekani. Na mimi nilikuwa na sababu zangu pia za kumwambia. Lakini nilisikia sauti ya Mungu 2013. Nilipomaliza tu chuo ta. Alafu alivyo wa ajabu akanipa kazi ta. Naingia tu akanambia acha kazi unitumikie. So nilisikia sauti ya Mungu 2013 na nikaja nikaitikia sauti ya Mungu 2016 mwezi wa 8. Nikikuelezea nao nime struggle kuitii hiyo sauti. Naweza nisihubiri. Haleluya. Nasema haleluya. So Mungu anasema. Hata wewe Mungu anasema na maisha yako. Kuna wakati Mungu anasema, unasema Machale akanicheza, hatuchezwi na Machale. Mungu anasema. Kuna wakati ulikuwa umejiandaa kwenda kwenye sherehe na ghafla ukatingwa ukatingwa ukabakia. Unasema kama Machale akanicheza sikwenda. Sio Machale alikucheza, bali sauti ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati kunawekwa chakula tena unachokipenda, lakini ghafla tu unasikia kwamba hamu ya kula imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anasema kila siku. Mwambie jirani yako Mungu anasema na maisha yako kila siku. Na anasema na wewe popote. Wewe unaweza ukajitune sasa kumsikia Mungu, lakini Musa, Mungu alisema naye akiwa anachunga kondoo za mkwe wake. Anachunga kondoo za mkwe wake, si kwamba alikuwa kwenye maombi fulani, lakini wakati anachunga akaona kichaka kinawaka moto. Akasema nisogee. Aliposogea akasikia sauti inamwita na inampa maelekezo, akatia, akavua viatu akakaa pembeni. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Sasa Mungu alisema na mimi niache kazi. Hata kuacha kazi na kumtumikia Mungu ni story fulani ngumu, kitu ambacho hata wewe kuwa mchungaji sasa hivi hutaki. Umeelewa sawa sawa? Nini kinakuja mbele yako ukisikia kwa mchungaji? Ongea na moyo wako, nini kinakuja mbele yako ukisikia kwa mchungaji sasa hivi? Sasa wewe Dave Makombe utakuwa mchungaji wa Ilula. Unatawanyika kwanza, unaona kusafoketi kule pale, unaona ugumu huu hapa, unaona vitu vingi viko mbele yako. Mimi Mungu aliniambia acha kazi. So at the first time naamua niache kazi, ni kwenye kazi ya kwanza nilivyoiacha, ile sauti iliendelea kunipiga hivi, kujibaraguza, kujiona kwamba nataka niwe vizuri kibinadamu. Na nyumbani walikuwa wana force sana nirudi Dar es Salaam. Nikaamua kwenda kujiandikisha masters na nikamtumia mzee, mzee mimi nimeanza chuo kusoma, ili mzee aniache, anipumzishe. Kwa sababu sauti ya kwanza kuisikia sio ya kwa mchungaji. Sauti ya kwanza kuisikia nibakie Iringa. Nilitii kubaki Iringa. Baadaye nikapata kazi. Nilivyoenda kwenye internship nikapata kazi, nikazamia. Nikiwa kwenye ile kazi ndio nilifuatwa na sauti ambayo kama ina fimbo. Nakumbuka 2016 mwezi wa 8 niliandika email, nilimwandikia Albert Chalamila nikamwambia mimi hapa naacha kazi. Alinipa maonyo yote ya wanadamu mbinguni na duniani na maisha yalivyo. Sikumwambia mtu yoyote naacha kazi kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na sikuwa mchungaji.
So I want you to imagine kama nisingeitii sauti ya Mungu, nisingekuwa nimesimama hapa na usingekuwa umekaa. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. Kuna vitu Mungu anasema na maisha yetu, ni kama Mungu anatuingiza kwenye maisha magumu. Ni kama Mungu anakuwa hatuwazii mema. Lakini sauti ya Mungu kwenye maisha yetu imebeba majibu yote ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka tusome Biblia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 15. Tumefika? Naomba tusome 1 2 3.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Sawa? Tusome mstari wa 21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Sawa.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Sawa.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Mstari wa 23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Asema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu waliofanikiwa kuitii sauti ya Mungu sio watu wadogo juu ya nchi. Si watu wadogo juu ya nchi. Moja ya kitu kigumu kwenye maisha ukiniambia mimi ni kufanya maamuzi. Kwenye maisha pakia njia mbili, ni njia gani uende kama sio sauti ya Mungu? Hiyo ni fumbo gumu sana. Kwenye maisha unaweza kuwa na fedha, ni biashara gani uifanye, lazima uisikie sauti ya Mungu, la sivyo unakwenda kuichimbia hiyo hela chini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wengi tuna Roho Mtakatifu, ila Roho Mtakatifu hawi hai ndani yetu kama hatutakuwa tunaisikia sauti yake na kuitii. Hawi hai. Hautaona faida za kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa jambo la kwanza, mtu anapoitii sauti ya Mungu, jambo la kwanza anatembea katika utendaji kazi wa mkono wa Mungu. Utii wa sauti ya Mungu unaruhusu nguvu za Mungu kufanya kazi kwako. Umeelewa sawa sawa? Unapoitii sauti ya Mungu unaruhusu, wewe unatoa ruhusa ya kwamba nguvu ya Mungu ifanye kazi kwako. Mtu yoyote anayetii sauti ya Mungu anaishi maisha ya ishara na ajabu. Ishara na ajabu. Siku moja Manase alishare na mimi kitu. Akasema, mama, kuna kitu ulifundisha, niliamua kukiishi. Mama, vitu vyako ni vigumu. Hata bahati yake kuniambia, mama, vitu vyako unavyofundisha ni vigumu. Lakini aliniambia nilivyoishi kile ulichoniambia, niliona breakthrough. Hey, naona kwenda. Nilienda mahali nika apply kwa mtu, yule mtu akafungua moyo wake. Just a simple code. Bwana asifiwe. Kuna wakati mnagombania kapu na mtu, alafu Mungu anakusemesha mwachie. Unaambia Mungu nimwachieje? Sasa mwachie tu aende nacho, nitakupa kingine. Mungu niachieje? Siku unasema namwachia, ndio unaanza kuona matendo makuu ya Mungu. Alafu wakati wote unang'ang'ania, unaanza unaona una struggle, unapita mahali pagumu. Nisikilize, Mungu anasema na wewe katika kila detail ndogo ya maisha yako. Katika kila detail ndogo, kwa udogo wake Mungu anasema na wewe. Wakati wewe unasubiria umsikie Mungu ukitaka kuoa, au ukitaka kuolewa, yeye anasema na wewe hadi uvae nguo gani ukienda kanisani.
Anasema wewe uvae nguo gani ukienda kwenye interview. Anasema ukifika pale usiongee, wewe unaongea. Anasema ukifika pale wewe wape mikono, ukifika pale nyenyekea, wewe ukifika pale unaonyesha kiburi. Sasa unapoishi maisha ya kuitii sauti ya Mungu, unaruhusu utendaji kazi wa mkono wa Mungu. Yohana sura ya 2 na mstari wa 5 mpaka wa 9. Yohana sura ya 2 na mstari wa 5 mpaka wa 9. Nataka tusome mstari wa 2. Yesu alienda katika harusi ile ya Kana, na alivyoenda kwenye harusi ya Kana akakuta divai imepunguka. Alivyokuta divai imepunguka kwenye ile harusi, wakati wamekunywa vinywaji divai ikapunguka, wale watu wakamfuata mama yake Yesu, na Yesu akawaambia wale, mama yake Yesu akawaambia wale watu, akawaambia fanyeni lolote atakalowaambia, fanyeni. Kwa maana gani? Mama yake Yesu alijua Yesu ana majibu, lakini ili kitu kitokee, nyie kuweni watii wa sauti yake. Bwana asifiwe. Mstari wa pili unasema, mstari wa 5 unasemaje?
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Naomba turudie tena.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
So mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Yesu alivyofuatwa alisema saa yangu bado, lakini bado aliwaambia cha kufanya. Akawaambia wale watendakazi, nendeni katika mlango, chukueni yale mabalasi, maji kwenye yale mabalasi, maji ambayo watu walikuwa wanatumia kunawia miguu wakiwa wanaingia. Wale watendakazi wakakumbuka mama yake Yesu alisema chochote atakachokisema nyie fanyeni. Wakachukua yale maji, wakayachukua wakayapeleka kwa mkuu wa meza. Nisikilize, asubuhi niliwaambia watu hapo ibada ya kwanza, nikawaambia ukiwa na akili za physics, geography, sijui historia, sijui chemistry, huwezi kufanya hiyo kitu. Lakini ukiwa na akili za mbingu, ukiwa na ule utii wa sauti ya Mungu, unaweza kufanya. Wale watu walichukua yale maji ya kunawia miguu wakayapeleka mpaka meza kuu. Yule mkuu wa meza alivyochukua yale maji kuanza kuyanywa, akauliza, mbona mnaweka divai nzuri mwishoni? Mmetanguliza divai ya kawaida, alafu huku mwishoni mmeleta divai nzuri. Kumbe alikuwa anakunywa maji ya kunawia miguu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtii wa sauti ya Mungu, nataka nikuambie maelekezo yoyote ya Mungu anayoyatoa kwa maisha yako yamebeba majibu. Yamebeba majibu. Kwa sababu wale watu wangeitoa wapi divai nzuri? Lakini tunaongelea muujiza wa kwanza kufanya Yesu duniani. Ni muujiza kwenye harusi ya Kana, lakini ulifanywa kwa sababu wale watu walitii. Haleluya. Nasema haleluya. Wafalme wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 8. Wafalme wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 8 mpaka wa 16. Nataka tusome huo mstari wa 8 mpaka wa 16. Tunakwenda kusoma wote kama kanisa. 1 2 3. Ehe. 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 Ndio. Ehe. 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 Mhm.
Sawa? Ehe. Kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu. Eliya ndio aliyeomba mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha, watu wakateseka. Lakini Mungu anamtuma Eliya aende akale kwa mwanamke mjane. Sasa Mungu alimtuma Eliya akale kwa yule mama, si kwa sababu Mungu hawezi kumlisha Eliya. Unaelewa sawa sawa? Mungu alikuwa amemuona yule mama ya kwamba amebakisha chakula yeye na mwanae wafe. So wakati ameiona hiyo hali, akitaka kwenda kuyaokoa maisha ya yule mama na kuleta chakula kwenye ile nyumba, akamwambia Eliya, nenda kwa yule mama ukale, alafu lile pipa halitaisha unga wala kile kichupa hakitaisha mafuta. Eliya anaenda kwa mwanamke mjane aliye na mtoto, ni kama maonezi, ni kama kwenda kuyatesa maisha ya yule mama. Hawa ni watumishi gani wa ovyo? Lakini ile ilikuwa ni sauti ya Mungu. Na Eliya akamwambia yule mama, Mungu amenituma, hilo pipa halitakauka unga wala hicho kichupa hakitaisha mafuta. Yule mama akainuka, akaenda akatengeneza mkate, akaenda akamletea Eliya, Eliya akala. Baba inasema ya kwamba walikula siku nyingi mpaka mvua inakuja kunyesha. Wao wanakula mara tatu. Wao wanakula tu mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Mungu anasema na wewe. Unapoitii sauti ya Mungu, unapoitii sauti ya Mungu, unafungua utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu hasemi na wewe kama matukio, kama event. Hapana. Mungu hasemi na wewe kwenye mambo yako unayoona wewe makubwa. Kwa sababu kila maamuzi ya mtu yamebeba mwelekeo kamili wa maisha yake. Hata yale maamuzi ambayo wewe unaweza ukayaona madogo, lakini yamebeba mwelekeo kamili wa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia hapa asubuhi, mwaka 2017 siku yangu ya kuzaliwa, Mungu aliniambia, Winnie, toa nguo zako zote ulizonazo, bakisha nguo utakayoivaa leo na nguo nyingine mbili. Kumbuka ameniambia niache kazi 2016. Kumbuka 2017 ndo kanisa, tuna kanisa pale Sabasaba. Na Mungu ananiambia, Mungu akisema mimi sinajua. Najua hii ni sauti ya Mungu. Nikajikaza mpaka asubuhi, nikavaa. Mungu akaendelea kusema, toa vyote, nguo zako zote, shusha hapo, weka kupakia kwenye mabegi. Nikapakia, nikaenda nazo kanisani. Nikiwa bado namsikiliza Mungu kama atasema vyovyote. Elewa sawa sawa? Napanda kwa madhabahu kama hivi, bado Mungu hajabadilisha sauti. Nikasema nianze kufundisha, nikasema nikisema nifundishe, ile sauti nitaignore. Nikiwa nimepanda nikasema naomba lete mabegi, nimekuja na hizo nguo, naomba watu wachukue nguo. So watu wakaanza unajua kuchukua ni raha. Watu wakaanza kuchukua, kugombania pale nguo, kugombania nguo. Nilikuwa hadi wakaka nao wanagombania nguo zangu, nikasema wanapeleka wapi? Lakini Mungu ni kubwa, wengine wakumbuka. Walichukua ile nguo yangu ya maana, nikamwona mwingine kaichukua.
Hivyo watu waligawana nguo zangu pale kanisani. Na begi langu pia likachukuliwa. Sitaki kuwataja watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema niliacha pale kila kitu, nikarudi nyumbani, nimeitii sauti ya Mungu. Nitavaa nini? Mungu anajua. Yeye ameniambia nivitoe, nimevitoa. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, unapoitii sauti ya Mungu unafungua bomba la ishara na maajabu kwenye maisha yako. Mungu hasemi ili akutese. Mungu hasemi kwa sababu anataka hela zako. No, vyote ambavyo Mungu ametupa ni vyake. Mimi niwaambia asubuhi hapa, mimi nina vitenge zaidi ya 10 ambavyo sijavishona na sijavinunua. Umeelewa sawa sawa? Zaidi ya 10. Vingine najua nikipewa hichi nitampa fulani, hichi kitakuwa hivi. Kwani Mungu alisema ili nitese? Mungu alipendi sana mimi mpaka ananiambia vile niwapelekea watu. Mungu alikuwa anatest ule moyo. Upo kwenye mavazi mtumishi. Sasa pastor huyu anapenda kupendeza, anapenda kuvaa. Uko hapo, toa hicho, toa hizo, wape watu. Wewe unamsega Mungu ndio akisema tatu kavu. Na hiyo anasema. Mara nyingi tunapenda kumsikia Mungu akisema vitu ambavyo tunavipenda, tunavitaka. Haleluya. Nasema haleluya. So unapotii sauti ya Mungu, unaelekea mema yako kwa wepesi. Unaruhusu miujiza kufanyika kwenye maisha yako. Na kama unataka kwenda kwa haraka chini ya jua, jifunze kuitii sauti ya Mungu kwa haraka. Kama unataka kwenda kwa spidi, Mungu akikuita ukiwa na miaka 24, inuka nenda. Kwa sababu sio kaitia sauti ukiwa na miaka 25. Kama unaitaka spidi hapa duniani, jifunze kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Utaona spidi, utaona hatua za kimaajabu. Geukia jirani yako, muulize amekuelewa mwana wa Mungu. Anasemaje? Mungu anasema. Mungu anasema sana, Mungu anasema sana. Na sio kwamba tusikii, tunasikia. Kwa sababu yeye anasema kila dakika. Kwa sababu yeye anasema muda mwingi. Anatupenda, anatupa maelekezo. Amesema katika Zaburi 32 mstari wa 8 ya kwamba atatufundisha, atatushauri. Wewe unaweza kumwambia Mungu akupe ushauri wa biashara gani? Hata akikwambia ni hii, katikati ya biashara unaendelea kuisikia sauti yake. Kuisikia sauti ya Mungu ni mwendelezo. Ni mwendelezo. Sasa sauti ya Mungu inamweka mtu katika mema. Unapoitii sauti ya Mungu unakula mema ya nchi. Tumeaminishwa sana ya kwamba hapa tukubali kuteseka. Mbinguni huko tutakutana na mambo yetu. Lakini yeye anasema katika Isaya 1:19, sio mema ya mbinguni. Anasema mema ya kwenye nchi. Hayo maparachichi, hayo machungwa, mambo mema, kuwa na afya njema, mema ya kila namna ni mtu anayetii sauti ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Isaya sura ya kwanza na mstari wa 19. Isaya sura ya kwanza na mstari wa 19 inasemaje?
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Na Mungu amekukusudia mambo yaliyo mema. Na Mungu anakutakia mambo yaliyo mema. Lakini kama ukitii, kama ukitii. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Sasa yule ambaye amekaa pale, sasa yeye kuna siku akijisikia anataka kuisikia sauti ya Mungu, anafunga. Anaanza kuomba. Anataka Mungu, nataka Mungu aseme na mimi. Sio Mungu anataka aseme na wewe, sema wewe unataka sasa kuisikia anachokisema uanze kukitii. If you are ready. Nisikilize, kwenye sauti ya Mungu kuna mema yetu. Ayubu sura ya 36 na mstari wa 11.
Ayubu sura ya 36 na mstari wa 11. Mungu anaweza akawa ameongea naye vitu vingi sana. Wewe unaviona ni vya kipuuzi na havitakaa vikutoe. Unaviona ni vya kawaida kabisa. Unaviona kama vile majibu ya maisha yako, lakini vimebeba majibu ya maisha yako. Ayubu sura 36 na mstari wa 11 inasemaje?
Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa, na miaka yao katika furaha.
Sawa, Nataka turudie kuisoma huo mstari mara mbili.
Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa, na miaka yao katika furaha.
Ndio,
Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa, na miaka yao katika furaha.
turudie. Anasema kama wakisikia, kwa maana kama wakitii. Kusikia si kusikia, si kusikiliza. Kusikia ni kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anakuambia asikii, si kwamba ni kiziwi. Ukisikia huyu mtoto asikii, ni kwamba hatii. Anasema kama wakisikia na kutumikia, watapitisha siku zao katika kufanikiwa. Kwenye utii kuna mafanikio, kuna kuishi miaka yako yote na furaha. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura 22 na mstari wa 10, utamwona mtumishi wa Mungu Ibrahim. Utamwona mtumishi wa Mungu Ibrahim. Asubuhi niliwaambia hakuna kuishi kwa imani bila maisha ya utii. Ibrahim alikuwa ni mtii wa kimaajabu. Ibrahim anaambiwa na Mungu atoke aende mahali asipokujua, anatoka, anaamka, anaenda. Lakini ukisoma Mwanzo 22 mstari kuanzia wa 10, lakini ukianza nao wewe mwenyewe kuanzia mstari wa kwanza, utaona Ibrahim anaambiwa amtoe Isaka. Na Biblia inatuonyesha kwamba Mungu hakuwa na shida na Isaka, alikuwa na shida na utii. Haleluya. Mwanzo 22 na mstari wa 10. Naomba tusome 1 2 3.
Ibrahim akanyoosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Ndio.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa.
Yes.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahimu alikuwa mtii, na kwa wakati huu, wakati Mungu anamwambia amtoe Isaka, Mungu alipoona Ibrahimu amepanda na Isaka na anataka kumchinja mtoto wake, Mungu akamwambia Ibrahim, sasa hivi ndo ninajua. Anamwambia leo nimejua ya kwamba wewe unamcha Mungu. Unanielewa? Unaweza ukahubiri na umchi Bwana, huwezi kunielewa. Unaweza ukaimba, ni kipawa. Hata watu duniani wanavyo. Unaweza ukafanya sarakasi zote. Mungu alimwambia Sauli, akamwambia utii ni bora kuliko dhabihu. Unajua kwa nini? Mungu alimtuma mfalme Sauli aende akaue kila kitu katika nchi, akaue kila kitu. Yeye akajibakizia ng'ombe walionona, akisema eti nabakiza hawa ili nimtolee Mungu sadaka. Kumbe ni uchoyo tu na kukosa utii. Mungu akamwambia wewe Sauli, utii ni bora kuliko sadaka. Haikumaanisha ya kwamba hataki sadaka, lakini alitoa sadaka ambayo hakumtii. Yeye aliambiwa auwe vyote, asibakishe hata mfalme, asibakishe hata mtoto anayenyonya, wote wafe, asibakishe hata ng'ombe. Haleluya, nasema haleluya. Mungu anamwambia Ibrahim, akasema usimnyoshee kijana mkono wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
iwapo haukunizuilia mwanao wa pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tusome mstari wa 15 na mpaka wa 17. Nimesema utii unamfanya mtu kuishi katika mema. Mstari wa 15 mpaka 17 unasemaje?
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Sawa.
Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
Sawa. Sawa. Sawa.
Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani.
Ndio. Ndio. Umefika mstari wa 17.
Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Turudi mstari wa 15 na 16. Ibrahim kwa sababu alitii, Mungu anaapa kwa yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna aliye juu yake. Anasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na kwa uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahim aliitii sauti ya Mungu, alafu Mungu akaapa kuhusu Ibrahim. So automatic kuna namna Ibrahim hawezi kukutwa akiomba baraka, kwa sababu Mungu alishaapa. Akamwambia Ibrahim, asubuhi niliwaambia, ukiona mtu anaapa anakuambia sikusamei, kamaanisha sana. Yaani anataka kusindikiza maneno yake na kuapa. Mungu alitaka kumuonyesha Ibrahim nini namaanisha. Nitakubariki. Nitakubariki. Kwa nini? Si kwa sababu tu alitoa ile sadaka, ni kwa sababu aliitii sauti ya Mungu. Mungu amesema na wewe mambo mangapi? Mungu amesema na wewe mambo ya mangapi? Na utii wa Ibrahim unaathiri mpaka kizazi chake. Mpaka kizazi cha Ibrahim kinaingia. Anasema na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi, kwa sababu sisi tuna utii wa kimaajabu ndani yetu. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Unataka kuona mema? Itii sauti ya Mungu kwa haraka. Itii tu sauti ya Mungu. Mungu akisema we fanya. Wewe hujui maisha yako kama yanavyojua. Wewe hujijui kama Mungu anavyokujua. Mungu anajua kila kitu kuhusu wewe. Mungu anaweza akasema vitu ambavyo ni kama haviishiki. Anaweza akasema vitu ambavyo ni kama maisha yako ndio yanafika mwisho. Anaweza akasema vitu ambavyo kama unaaibika. Anaweza akasema vitu ambavyo ni kama unafilisika. Nataka nikwambie, jizoeze kuitii sauti ya Mungu na utaona matokeo. Utaona kwenda. Utaona ushindi. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Ukisoma Kutoka 22, 23 na mstari wa 22, napenda kumalizia. Kutoka 23 na mstari wa 22. Unapokuwa mtii wa sauti ya Mungu, Mungu anakupa ushindi dhidi ya kila adui wa maisha yako. Anaachilia ushindi juu ya kila kinachoshindana na maisha yako. Kuna vitu vinashindana na wewe wala hauvijui na hautakaa uvijue, ila utashinda. Kwa sababu Mungu anaijua sauti yako wewe, ya kwamba yeye akisema wewe kazi yako ni kutii. Haleluya. Kutoka 23 na mstari wa 22 anasema, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Haleluya! Kwa sababu hatuwezi kupigana kila vita, hatuwezi kujitetea. Haleluya! Kila kinachoshindana na wewe kitakuwa ni kama kinakupiga teke usogee mbele. Kila mashindano utashinda na hautabakia pale, utapata level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu hakuwa na lugha ya kuambia watu kwamba hajabaka. Hakuwa na lugha. Kwanza hata angesema asingeeleweka. Ni mjakazi, lakini ni mjakazi katika nchi ya ugenini. Lakini Yusufu alikuwa ni mtii wa sauti ya Mungu kwa namna ya kimaajabu. Bible anasema ya kwamba kama ukisikia sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Wewe jukumu lako, Mungu akisema wewe unasikiliza. Adui yako mwachie Bwana wa majeshi, watesi mwachie Bwana wa majeshi, kwa sababu kuna watu ni watesi wa maisha yako, wamekuzidi nguvu, wakiongea wanasikilizwa, wana fedha kuliko wewe. Wewe ufanyeje? Wewe kazi yako ni kuwa mtii wa sauti ya Mungu, anakuwa adui wa adui zako. Yaani maadui kazi yao ni kuanguka tu. Watesi wanaanguka tu. Wewe kazi yako ni kuwa mwepesi wa maagizo ya Mungu, mwepesi wa agizo la Mungu. Pigie Roho Mtakatifu makofi mengi. Pigie Bwana makofi mengi. Unataka kuona unashinda na unapata ushindi dhidi ya kila maadui ya maisha yako, wewe sikiliza sauti ya Mungu. Na nikuambie, huwezi kupigana na mtu anayetii sauti ya Mungu. Hiyo vita utashindwa. Hiyo vita utashindwa. Mungu anajigamba, anasema nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeweza kufanya mapenzi yangu yote. Niulize, lini Daudi alishindwa vita? Lini Daudi alishindwa vita? Daudi Mungu akisema katenda. Mungu anajivunia Daudi. Daudi hajawahi kushindwa vita yoyote. Kuna wakati alitakiwa aoe mtoto wa Sauli. Sauli akamwambia nenda kaniletee magovi 200 ya wanaume. Daudi alienda akawaua na akamletea. Sauli alijua hicho ndio kifo chake. Alijua Daudi hapo ndo amekufa. Unapoitii sauti ya Mungu, Mungu anakuwa adui wa adui zako. Anakuwa mtesi wa hao wakutesao. Hata kama ni magonjwa, hata kama ni uchumi, hata kama kuna mwanadamu kajipendekeza kuwa adui yako, yeye anashangaa tu, kila akipigana yeye ndo anachakaa. Yaani kila akipigana tu yeye ndo anakufa. Hebu tumshangilie Roho Mtakatifu. Yakobo 4 na mstari wa 7. Yakobo 4 na mstari wa 7. Inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Sasa Biblia haijaanza kwa kusema mpingeni shetani. Maisha ya watu wanaompinga shetani bila kumtii Mungu ni magumu sana. Ni magumu sana, ni magumu sana. Kwa sababu ili uwe na sauti juu ya nguvu za giza, lazima wewe sauti ya Mungu iwe na nguvu juu yako. Hebu mtikise jirani yako. Ili wewe unapotokea katika kila hila za adui, katika kila mishale ya adui, ukitamka vitu vitokee, sauti yako iwe na nguvu, lazima wewe uwe mtii wa sauti ya Mungu. Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mwambie jirani yako, inaanza na kumtii Mungu. Inaanza na kumtii Mungu. Ukiweza kumtii Mungu, kumpinga shetani inakuwa rahisi.
Giza, hakuna mamlaka. Baba inasema vitashindana na wewe, ila kushinda ndio yanakuwa sawa, kwa sababu sisi tunashindana kutokea kwenye point ya ushindi. We fight from victory. Yesu alitatushindia. Yesu alitatushindia kila kitu. Kwa hiyo tunapomtii Mungu, tunaposimama kupigana kila uovu, kupigana kila giza, giza linaisikia sauti. Na kuna vingine hatupigani kwa sababu tunapomtii yeye, yeye anakuwa adui wa adui zetu. Anakuwa mtesi wa wanaotutesa. Yeye anasimama na kuyalinda maisha yetu, kwa sababu sisi ni watoto wa utii. Sisi ni watoto wa kutii. Jina la Bwana litukuzwe. Asema haleluya. Sasa unaweza ukajiuliza, Mungu amesema na nini na mimi nini? Kuna wakati Mungu anakuambia msamehe mtu ambaye ni kiburi. Wewe unataka kujichukulia kombe, usijichukulie kombe. Kuna mambo ukiwa mjinga ndo akili. Yusufu alichukuliwa kama mbakaji, lakini Bwana alikuwa mtesi wanaomtesa. Alikuwa adui wa adui zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu anakuambia haya, samehe. Kuna wakati Mungu anakuambia msaidie fulani. Kuna wakati Mungu anasema, mwambie jirani yako Mungu ameshasema kaviishi vile. Kaviishi vile. Unaweza kukaa na mtu mnafanya kazi, Mungu anakuambia mwambie habari za Kristo. Sasa ni mkuu wangu wa kitengo. Mwambie huyu anahitaji Yesu huyo. Mwambie. We anza kuwa mtii wa sauti ya Mungu. Kuwa mtii wa sauti ya Mungu. Anasema vitu vingi. Usijiweke mahali pa kutaka kumsikia Mungu wewe ukitaka. Ni hasara kama utamsikia Mungu kwa mwaka mara moja. Ni hasara. Ni hasara. Ni hasara kama utamsikia Mungu mwaka mpya. Ni hasara. Ni faida kama utamsikia Mungu kila siku. Kila siku kumsikia Mungu. Nako simame hapo. Kuna mambo unaona kama unakwama, rudi nyuma, muulize Mungu ulisema na mimi nini? Yamkini nimesahau. Kuna siku niliwahi kuambia, nilikuja hapa kanisani, Mungu aliniambia leo ndo siku ya kucheza mbele za Bwana. Nikasema okay, simple. I dance before the Lord. Unataka Mungu akwambie Mungu hela iko wapi? Wakati Mungu anajua milioni 1 uji ibadani, milioni 2 uende site, milioni 3 uache wokovu. Mungu anasema na vitu vidogo vidogo sana. Vitu vidogo vidogo sana ambavyo ni sauti yake, sauti ya, na amebeba majibu. Kuna wakati unasikia piga magoti, unaambia Mungu sio kwa hii nguo. Mungu sio kwa hii nguo. Leo hapana. Leo hapana. Yani there is no devil in your life, obey his voice. Iti sauti yake, iti sauti yake. Kuna wakati Mungu anakuambia toa, toa, unaambia nitaishije? Hivi nitaishije? Niwahi kuuliza watu, hivi wewe umeanza kula baada ya kuajiriwa? Umeanza kuvaa wakati umeanza kufanya kazi? So kuna wakati mtu ana block maisha yake kwa sababu ya kuto kuitii sauti ya Mungu. Niliwahi kuwapaga ushuhuda unaochekesha. Alihadisiaga pastor mmoja wa Living Water ya kwamba walienda hospitali kumwombea mgonjwa alikuwa amevimba tumbo. Fika pale kuomba, akasikia ndani yake apige tumbo lile ngumi moja, ule uvimbe utayayuka. Akiangalia kuna madaktari na hospitali, kitokea chochote itakuwaje? Kwa wakaomba, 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 vitu vikawa vile vile. Baadaye akasema tufunge macho. Waliofunga macho, alichukua ngumi akampiga ya tumbo.
Ule uvimbe ukayayuka. Wakati watu wanashangaa, ule uvimbe ukawa umeyayuka. Akasema nilitii sauti ya Mungu. Sasa hatutaki kuwa kama Yona. Mungu anasema twende Ninawi, sisi twende Tarshishi. Si kwamba hatujaokoka, ila kwenye merekebu ile meli ya maisha kuna watu wanapoteza vitu vyao kwa sababu ya mlokole mmoja ambaye hajatii. Biblia inasema kulikuwa na vitu vingi kwenye merikebu, watu wametoka wanaweza kujiumua, wanataka kufunga biashara, lakini Yona ambaye hajatii, mtu mmoja, ilibidi watu watupe hazina zile baharini ili kuona shida ni nini kwenye hii meli. Ni mpaka walipomtupa yeye ndio tatizo likapungua. Kuna wakati unaweza ukaishi ukaona dhoruba dhoruba, labda niache hiki dhoruba dhoruba. Itii sauti ya Mungu, itii sauti ya Mungu. Inua mikono yako juu kwa Bwana, omba msaada wa Roho Mtakatifu wa kuitii sauti yake. Mungu anakuanzia mema sana. Kuna mambo amesema na wewe kupitia ndoto. Kuna mambo amesema na wewe kupitia watumishi wake. Kuna mambo amesema na wewe peke yako, hakuna mtu anajua duniani. Na hao wameyachukulia kawaida kwa sababu hakuna watu wanaojua. Mwambie Mungu, nisaidie kuwa mtii wa sauti yako. This is very serious case. Watu wanakwenda wanataka kutabiriwa, wanataka kusikia kile anacho.